Shirika la KEMNAC waonya vikali wanasiasa wanaomshutumu rais kwa kauli yake huko Mululu katika mazishi ya Mama Mudavadi kwamba kabila zote zina fursa ya kuwania na kushinda kiti cha urais. Akiongea na vyombo vya habari, mwenyekiti mkuu wa shirika hilo, Sheikh Juma Ngao, asema kwamba wanaiunga mkono BBI na kauli ya rais kwani kauli hiyo imezingatia kanuni moja ya BBI ambayo ni inclusivity.
Fursa hii kuwaonya vikali wanasiasa ambao wanamshutumu Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, ambapo juzi katika mazishi ya mwenda zake Mama Hannah, mama ya Mudavadi, Rais alisema ukweli kwa mara ya kwanza, ukweli ambao hauhitaji miwani kuuona. Ni ukweli uko peupe sana, kwamba ikiwa watu wanasema wamechoka na familia ya Mama Ngina kutawala Kenya, ikiwa watu wasema wamechoka na utawala wa Kikuyu Kenya, basi wakati umefika pia tuseme pia Wakenya wamechoka na jamii mbili peke yake kutawala Kenya tangu mwaka wa 63. Akasema wakati umefika basi kiti cha urais kipewe jamii nyingine. Huu ni ukweli kabisa ambao hautaki miwani kuona. Na sisi kama Baraza Kuu la Ushauri la Kiislamu Kenya tunatilia mkazo maneno ya ukweli tena ya kupendeza mno ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais mchapakazi ambaye anataka kila Mkenya kiti kirotate, kila Mkenya apate nafasi ya kuwa rais. Twaunga maneno haya ya rais kwa dhati kabisa, na huu sio ukabila, ni ukweli, na ndilo jambo pekee ambalo limefanya Wakenya kila uchaguzi wanapigana, kwa sababu kiti ni Rift Valley Central, Central Rift Valley. Hili ni jambo limefanya Wakenya kupigana kila uchaguzi. Sasa kosa liko wapi? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema enough is enough, wacha jamii nyingine nayo itawale. Liko wapi kosa la Uhuru jamani? Hapa kuna makosa hapa?
Hamna.
Ni ukabila huu?
Hakuna.
Rais Uhuru Kenyatta hajawa mkabila, na ambalo analisema si ukabila, ni BBI inafanya kazi namna hii, kwamba tunaita inclusivity. BBI inaleta kitu kinaitwa inclusivity, kwamba kila kabila ina haki sawa ya kupata nafasi ya kutawala Kenya, si Kalenjin, Kikuyu, Central Rift Valley. Rais Uhuru Kenyatta tukupongeza kwa hilo na tunakwambia mzee, keep it up, we support you for that. Na wale ambao hawataki ukweli huu ambao Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ameutamka juzi kwa mazishi, watafute nchi nyingine wakaishi, watu waje Kenya yetu. BBI imeleta inclusivity, na hii ndio inclusivity ya kweli. Hata pwani hapa mimi naweza kuwa president, Kingi yaweza, na wengineo wengi, umezua kina Joho wako wengi hapa watakuwa president.
Aidha, Sheikh Badi Islam na Ahmed Zani wameunga mkono kauli hiyo huku Ahmed Zani akisema kuwa Wakenya wamechoka kutangatanga.
Yaani kiti cha urais kiweze kuzunguka Kenya mzima, umakamu wa rais uweze kuzunguka Kenya mzima, na ikiwa kutakuwa na waziri mkuu, waziri mkuu pia utazunguka kwa Kenya nzima. Chonyi, Mgiriama, Mrabai, nani nani, wote watakuwa wanazungukiwa na hiki kiti. Shida iko wapi? Na kutamka hivyo Mheshimiwa Rais ni kuondoa lile dukuduku na kuwapa watu habari kwamba jamani, Kenya mpya hino, Kenya sio kuwa na fujo, Kenya sio na maneno. Ndio maana Mheshimiwa Rais akasema kitaeleweka. Ni kweli kitaeleweka. Mmoja akajitenga akasema mimi naitwa Tanga Tanga, akachukua jina lake zuri la dokta akaliweka kando, anasema mimi ni Tanga Tanga. Sasa ndugu yangu atakutangisha Wakenya. Wakenya wanachoka kutangatanga bwana. Na hapa panjengwa daraja. Darajani ndugu yangu usipaende na kutangatanga, utaanguka kwenye maji pamoja na wafuasi wako. Tulia, njoo kwenye nyumba, kaa na wenzako, mpange masala ambayo yamepangika ya utulivu wa taifa hili ili watu waweze kusonga mbele. Wakenya wamechoka.
Hata wenzetu kule Amerika walimtoa mtoto kutoka Kenya ndio akawa rais kule. Kwa nini sisi hapa hatufikirii jambo kama hilo? Rais ni mkweli, na kusema kweli, kule alhaqu walau kana murra, amesema jambo la wazi kabisa. Tumechoka na tabia ya mimi ndio niwe rais, mimi ndio niwe rais. Kwa nini lazima nini? Hii lazima uwe rais wewe. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono matamshi ya rais, na musimtukane, mukome kumtukana rais wetu.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Christine Kilei.
Kwingineko, Sheikh Juma Ngao awaambia walimu wa madrasa waliofungua madrasa zao kufuata kanuni za Wizara ya Afya kama vile shuleni, na ambao hawajafungua wafungue na wazingatie masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya.